Kumekuwa na changamoto kubwa ya masuala ya uzazi barani Afrika ambapo imepelekea watu kutafuta suluhisho sehemu mbalimbali na wengine kujiingiza katika imani potofu, jambo ambalo linawapoteza kabisa kufikia ufumbuzi wa matatizo yao. Huyu ni moja kati ya wazazi wa Arusha anayefahamika kama Naleletwa Soipanong'aita ambaye amepitia changamoto ya kuharibika kwa mimba 8. Anaeleza namna alivyosaidika hadi kufanikiwa kupata mtoto.
Tenakata sidai amu tenakata sidai.
Yeye anasema kwamba sasa hivi anajisikia vizuri kumpa kuona naye anapakata watoto kama wenzake, kutokana na changamoto hii ambayo alikuwa na tamanio la muda mrefu, akiwa anamhitaji kuwa na mtoto.
Tenakata sidai amu tenakata sidai.
Naitwa Lekidas Maridadi Lekina, ni kaka yake na Naleletwa Soipanong'atait. Kwa kweli nimefurahishwa na tukio hili la mdogo wangu kumuona naye anapakata mtoto kama wadada wengine wanapopakata, kutokana na changamoto iliyokuwa imemkumba kwa muda mrefu, ambayo zaidi ya mimba 7 zimeharibika, lakini hatimaye Mungu katujalia. Kivulini kwa kweli wametusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa pale ambapo wao waliweza kutusaidia, walitushauri, walitupa ushauri, akawa wamemchukua mdogo wangu, amekaa naye, wamempa uangalizi wa karibu sana. Kwa kweli nimefurahishwa na kitendo hiki. Hatimaye mdogo wangu naye leo Mungu amemjalia kumpata mtoto. Maana hata kuna kipindi hata nilihusika kumpeleka hospitali zingine nikiwa natafuta namna ya kumsaidia kama kaka yake. Nilipeleka hospitali, nilimlipia na hela. Wakaniambia kwamba wamemfunga kwa sababu aliniambia walikuwa na tatizo la kwamba geti la kizazi kidogo liko halifungi vizuri pale anapokuwa na ujauzito. Kwa hiyo kila ujauzito unapokuwa na umri mkubwa, kutokana na ule kufunga kwake haifungi vizuri, mimba inatoka. Tukalipa hata hela nyingi, lakini baada ya mwezi mmoja baada ya kuniambia kwamba amemfunga geti la kizazi, ile mimba ikawa imetoka. Kana kwamba ilinipelekea sasa mimi kupata wasiwasi kwamba hakuna namna nyingine ya kumsaidia. Lakini watu waliokuwa kwenye field au wa Kivulini niliwakuta walipoitembelea wilaya ya Ngorongoro, nikajaribu kuwaelezea changamoto iliyokuwa inamkumba mdogo wangu, wakanishauri kwamba linawezekana, na kweli mimi mwenyewe pengine nilivunjika moyo kidogo nilipompelekaga akawa umefunga geti la kizazi, baadaye hiyo kizazi nani mtoto akawa mimba ikawa imeharibika. Nikachukua hatua sasa waliponielekeza kwamba njoo tutaweza kukusaidia. Kwa kweli wamenishika mkono kwa namna moja ama nyingine, wamenisaidia. Mwenyewe nilikuwa siamini sana, lakini baada ya kuja kuona na wamejaribu, wamekaa naye zaidi ya miezi 6, wamejaribu kuilea ile mimba tangu ikiwa changa hadi hatimaye leo mdogo wangu amefanikiwa kuwa na mtoto. Kwa hiyo nashukuru sana, nimefurahishwa sana. Mungu awajalie. Sina cha kuwalipa kwa kweli, hapa inatosheleza thamani ya mtu, lakini mimi nimefurahishwa na Mungu tu azidi kuwabariki, azidi kuwajalia muwe na ufanisi. Na kweli mnatusaidia. Sisi tumekaa mitaani sana vijijini kule, kupata hizi huduma kwa kweli ni changamoto, lakini mnapofanya hizi tours za kurotate kwenda kila wilaya, kila kijiji, wakati mwingine hata muendelee kwenda hata vitongojini kule kule, watu kule wanapoteza, watoto wengi wanapoteza maisha, mimba nyingi zinaharibika. Kwa hiyo kwa kweli mnapofanya kuwa na ziara mara kwa mara, mnaendelea kuokoa wananchi. Asanteni sana.
Mganga mfawidhi hospitali ya Kivulini Maternity Africa ambaye amehusika kumfanikisha Naleletwa kutatua changamoto ya uharibifu wa mimba na ana haya ya kueleza.
Tuligundua kwamba Naleletwa alikuwa na mimba ya 8 na mimba moja ilikuwa mtoto alifia tumboni akiwa na umri wa miezi 7, lakini alikuwa amepoteza watoto kuanzia miezi 6 kushuka chini. Na baada ya kukaa naye tulifanya uchunguzi wa kina, lakini hatukugundua kwamba kuna tatizo kubwa ambalo linasababisha kupoteza mimba yake. Kingine ambacho tuligundua ni kwamba mlango wake wa kizazi ni haufungi vizuri, cervical incompetence.
Kwa hiyo baada ya hapo tulimpa huduma zetu za kawaida na tulimshauri kwamba pindi atakapopata ujauzito mwingine tena awahi hospitalini, na aliweza kufanya hivyo. Alifika kituoni kwetu akiwa na wiki 6. Baada ya hapo tuliendelea kumpa matibabu yakiwepo ni junior aspirin pamoja na progesterone. Alipofikisha wiki ya 14, baada ya kugundua kwamba ana cervical incompetence, kwamba mlango wa kizazi haufungi vizuri, tuliamua kwamba huyu mama anahitaji kushonwa. Kwa hiyo tulishona, tulifanya cervical cerclage, na baada ya hapo tuliendelea kukaa naye muda wote akiwa hapa na kuendelea kumpa matibabu yanayohitajika kulingana na huduma zote zinazotolewa na kliniki yetu ya RSH. Na alipofikisha wiki ya 39, kwa sababu alikuwa amepoteza mtoto, alipata mtoto kufia tumboni akiwa na mimba ya miezi 7, tuliweza kujua kwamba huyu mama tusikae naye mpaka afikie wiki ya 40. Kwa hiyo tuliamua kumwanzishia uchungu akiwa na wiki ya 39, na baada hapo tuliendelea kumhudumia. Hatimaye Mungu alituwezesha kwa timu nzima ya Kivulini, wauguzi, madaktari, tulimhudumia huyu mama na mwisho wa siku alipata mtoto wake wa kiume aliyekuwa na kilo 3.
Mtaalamu wa masuala ya saikolojia jijini Arusha, Dastan Kulwa, amewashauri wanandoa kuwa na mtazamo sahihi kuhusu hali wanaoipitia ili kutatua changamoto zao kwa urahisi.
Usipokuwa na mtazamo sahihi kuhusiana na changamoto unayopitia, inaweza kukupelekea ukatafuta solution ambayo sio sahihi kwenye hilo tatizo lako. Kwenye jamii zetu tumekuwa na hiyo kasumba kwamba changamoto ya uzazi, pata changamoto kwenye ujauzito, tunamwachia mama peke yake, na mwisho wa siku wazazi wa kiume au baba wanakaa pembeni. Sasa mwisho wa siku unaweza kukuta tatizo halijaanzia kwa mama peke yake, tatizo labda lipo pia kwa upande wa baba. Kwa hiyo wanapojaribu kutafuta suluhu kama familia kwa ujumla, inaweza ikawa ni nzuri zaidi kutafuta suluhu. Jambo kubwa la muhimu ni kuwa na mtazamo sahihi kuhusiana na hali ambayo unaipitia na uweze kutafuta suluhu ambayo itakuwa ni njema kwenye hiyo tatizo lako.
Kwa majina naitwa Baraka Maziku, afisa muuguzi kituo cha afya Kivulini Maternity Africa. Nalaletwa akiwa Kivulini Maternity Africa kwa kipindi chote cha almost miezi 7, alikuwa anapata kwanza ushirikiano wa hali ya juu. Watu walimchukulia, wafanyakazi wote wa Kivulini walimchukulia kama ni mwenzao, kama ni ndugu yao, kama ni dada yao. Walipata kuzungumza naye na kufurahiana naye na kujumuika naye katika mazungumzo kadha wa kadha ya kuweza kumfariji na kumfanya asionekane, asijione yeye ni mpweke. Changamoto nyingine ilikuwa inampata Nalaletwa ni pale tu anakotokea mama amekuja amelazwa wodini, anamkuta amekuja kujifungua, wakazoeana, halafu anamwacha wodini, anajifungua halafu anamwacha yeye wodini. Kiukweli kwa namna moja ama nyingine, kidogo ilikuwa inampa changamoto yeye kuyazoea mazingira yale.
Takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO, 10% ya wanawake waliofahamika kuwa wao ni wajawazito hutambua mimba inapoharibika. Mtoto ambaye hufa kabla ya wiki 28 katika ujauzito inasemekana kama upotezaji wa mimba, na watoto wanaokufa baada ya wiki 28 bado ni ujauzito usio riski. Kila mwaka watoto milioni 2.6 hawaishi kutokana na mimba kuharibika au kutoka, na vifo vingi kati ya hivyo vimekuwa vinaweza kuzuilika ikiwa kama wazazi kwa umoja wao wataamua kunyanyuka na kuamua kutafuta ufumbuzi wa changamoto wanaoipitia ili kuitatua.